Yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba wa Lusaka. Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu Azar. Yes, ebana, huko kunako klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, usajili mpya wa Fiston Abdul Razak umeweza kuibua kizaazaa kipya na kuleta mgogoro baina ya Fiston pamoja na wakala wake. Sasa mgogoro gani ambao umeibuka? Na inatajwa kwamba klabu ya Yanga haijafuata utaratibu wa kuweza kumsajili Fiston Abdul Razak. Katika taarifa ambayo imetolewa na wakala wa Fiston Abdul Razak, ameweza kucomplain kwamba uongozi wa klabu ya Yanga haujafuata taratibu za kumsajili Fiston Abdul Razak kwa sababu wakala wake huyo hana taarifa yoyote. Na statement ambayo ameirelease wakala huyo pamoja na kuipost kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuipeleka kwenye mashirikisho yanayohusika, wakianzia katika shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania, yani TFF, inasomeka hivi: Heritage Soccer Agency, huyu ndio wakala wa Fiston Abdul Razak, na taarifa hii ameiandika ama barua hii ameiandika kwenda katika klabu ya soka ya Yanga, akiandika Young Africans Sports Club, Twiga Street, Jangwani, Dar es Salaam, East Africa, Tanzania. Lakini kama unavyoweza kushuhudia upande wako wa kulia mwa barua hii, wameweza kuwakopi shirikisho la mpira duniani yani FIFA, lakini pia wakawakopi shirikisho la mpira barani Afrika CAF, kwamba na wao watapata nakala ya barua hii ambayo imeandikwa na Heritage Soccer Agency. Lakini pia wakaweza kutuma kopi kwa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, ambayo inaonekana upande wa kushoto chini ya kichwa cha habari ambacho kimeandikwa Yanga, Young Africans Sports Club, Twiga Street, Jangwani. Chini yake nafikiri utaona kopi ya kwanza kwa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, kopi ya pili kwa shirikisho la mpira duniani FIFA, na kopi ya tatu kwa shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Taarifa hii imetolewa Januari 18 mwaka huu 2021, na kwenye kichwa chake cha habari kwenye headlines ameandika Player Intermediate Commission Dispute, akimaanisha kwamba hili ni swala la mchezaji kuwa na mkanganyiko baina ya wakala pamoja na mchezaji wake na timu ambayo imeweza kumsajili. Katika taarifa wameandika kwamba player's name, jina la mchezaji huyo anayelalamikiwa ni Abdul Fiston, ambaye ndo huyo amesajiliwa na Yanga. Alafu tarehe yake date of birth imeandikwa tarehe 1 mwezi Machi mwaka 1993. Uraia wake ni nchi ya Burundi. Sehemu alipozaliwa ni Bwiza, Bujumbura huko nchini Burundi. Profession yake ni footballer, ni mchezaji wa mpira. Present club ambayo imemsajili ni Dar es Salaam Young Africans ya Tanzania, ambayo pia wameitag kwamba shirikisho la mpira Tanzania TFF pia ni watajwa hapo kwa sababu Yanga inawajibika katika shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania, na nchi ambayo Yanga ipo basically inafahamika ni Tanzania. Lakini siku ambayo walisaini mkataba ni tarehe 15 kama tunavyofahamu mwezi Januari mwaka 2021, ikiwa ni siku ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili hapa nchini Tanzania. Lakini passport, namba ya passport yake ikawekwa hapo upande wa Fiston Abdul Razak. Kisha wakaenda mbali na kueleza, dear sir, madam, kwamba we have an exclusive worldwide representative contract with footballer, kwamba tunaye uwakilishi katika uwakilishi wa Fiston Abdul Razak katika ulimwengu wa dunia ya michezo. So far Fiston Abdul Razak signed the contract of the 6 month that automatically becomes 2 year with us on 15 July 2020, kwamba Fiston Abdul Razak alisaini mkataba na hawa Heritage Soccer Agency kunako Julai 15 ya mwaka 2020. We have since worked together rigorously to get the player the job, sending the profile and CV we built for him to many clubs and agent friends in many countries including Tanzania. Tangu kipindi hicho tumefanya kazi Uaminifu mkubwa na Fiston, ikiwemo kutuma wasifu wake pamoja na CV zake katika career yake, yani kuweza kumtangaza na kumtafutia club za kucheza kwenye nchi nyingi ikiwemo nchi ya Tanzania. Kisha akaendelea, some agents had contacted us for players in Tanzania, which we sent a couple including Abdul Fiston, and we found out that Abdul Fiston signed a contract with Young Africans Sports Club in Tanzania. Akimaanisha kwamba baadhi ya mawakala walijaribu kuwatafuta kwa ajili ya mchezaji huyo Fiston Abdul Razak, na ikagundulika kwamba mchezaji huyo tayari amekwisha kuanguka wino katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ya hapa nchini Tanzania. Kisha akaendelea, on Friday 15th of January 2021, we received information that our player Abdul Fiston has signed with the Young Africans Sports Club Tanzania FA Club. I chatted with the footballer in the same week. He never informed me he was contacted by any club or agent for a job in Tanzania. Akaeleza kwamba katika siku hiyo ambayo Fiston alisaini mkataba na Yanga, alijaribu kumtafuta ikiwa ni wiki moja kabla ya yeye kusaini, na alimuuliza kama amepata timu yoyote katika nchi ya Tanzania ama amepata wakala yoyote ambaye anamwakilisha hapa nchini Tanzania, lakini aligoma kuweza kumpa taarifa hiyo. This is the breach of Article 3 and Article 4 of the contract he signed with us. Huku ni kuvunja mkataba katika kipengele cha 3 na cha 4 ambacho Fiston alisaini mkataba na our agency ambayo inamsimamia. He agreed on paper that he was forbidden from dealing with any other agents directly or indirectly with our consent. Alikubali kwamba na kutia saini kwamba hata husika na wakala mwingine yoyote katika masuala ya kumtafutia timu ama masuala yoyote ya mkataba, ikiwa ni moja kwa moja ama kwa njia nyingine yoyote. We were expecting some agent who asked us for striker to come back to us to finish the deal. Tulitegemea kwamba au watu ambao ni mawakala walikuwa wanatafuta forward kwamba wangekuja kwetu na tungemaliza mchakato huo. Obviously, agents have contacted our player via social media directly and took him behind us, Young Africans Sports Club. Bila shaka wakala huyo alimtafuta mchezaji wetu kupitia mitandao ya kijamii na akaweza kumchukua na kumpeleka Yanga ikiwa ni nyuma ya migongo yetu. We took the first step to speak to the management of Young Africans Football Club who compelled the player to speak to us. Tulijaribu kutafuta namna ya kuzungumza na uongozi wa Yanga ambao walimuelekeza mchezaji wao aweze kuzungumza na sisi. Na taarifa hii kutokea kwa Heritage Soccer Agency ikaishia hapo, na ni kitu ambacho uongozi wa Yanga kama ulivyoweza kusikia hapo wamemtaka mchezaji wao Fiston Abdul Razak kuweza kuwatafuta au Heritage na kuweza kuketi nao chini na kuzungumza nao kuhusiana na swala hilo, kwani akivunja mkataba pengine inaweza ikawa ni matatizo kwa upande wa mchezaji na akaweza kufungiwa kuchezea katika klabu yake mpya ambayo amesajili ama vingine vyovyote ambavyo shirikisho la mpira Tanzania, shirikisho la mpira barani Afrika ama FIFA wataona. Nipe comment yako kuhusiana na swala hili la Fiston Abdul Razak. Unahisi nani amekosea, ni Yanga ama mwenyewe Fiston?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.